Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Mama Diamond Platnumz atua South Africa kwa Zari the Boss Lady. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kuonekana akiwapokea mama yake na Uncle Shamte katika viwanja vya South Africa. Ni punde tu Diamond Platnumz alionekana kwenda South Africa kwa Zari the Boss Lady. Sasa ni mama yake Mama Dangote, Bibi Sandra na Uncle Shamte. Maneno yamekuwa mengi sana baada ya ujio wa Mama Diamond Platnumz pale South Africa. Tunakumbuka kwamba Mama Diamond Platnumz ameshawahi kusema kwamba ikimaliza Ramadhani kuna jambo kubwa sana ambalo litatokezea, watu wakae mkao wa kula. Jambo hili linahusishwa na harusi kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Mapenzi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady yamekuwa makubwa sana punde tu baada ya Diamond Platnumz kutua pale South Africa. Hata Mama Diamond Platnumz alishawahi kusema kwamba atajitahidi sana kuongea na wazazi wa Zari the Boss Lady, ikiwezekana harusi isifanyike South Africa, ifanyike Tanzania. Jambo hili linahusishwa na posti ambayo aliposti Uncle Shamte punde tu, posti ambayo watu wengi wametafsiri kwa njia tofauti. Uncle Shamte aliweza kuposti picha akiwa na mama yake Diamond Platnumz Ijumaa hii na kuandika hivi: ndugu wa bibi harusi tunawatakia Ijumaa karimu. Ndugu wa bibi harusi tunawatakia Ijumaa karimu. Hii ni baada ya kuonekana kutua South Africa na kuandika ndugu ya bibi harusi. Ni nani hao? Moja kwa moja ni watu ambao wanahusiana na Zari the Boss Lady. Wanatakiwa Ijumaa karimu na familia ya Diamond Platnumz, yani Uncle Shamte na Mama Dangote. Maandalizi yamekuwa makubwa sana ya harusi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kwani ni harusi ambayo ya watu maarufu na wanaojulikana sehemu mbali mbali duniani. Diamond Platnumz yuko South Africa kwa Zari the Boss Lady. Watoto wamekuwa na furaha sana kumwona baba yao akiwa hapo na mama yao. Mahusiano yao yamerudi sana. Kuna kipindi Mama Diamond Platnumz ameshawahi kutoa ofa yeyote ambaye angeweza kutoa kala ya nguo itakayopendeza katika harusi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, basi angepewa ofa ya kadi bure. Mpaka leo hakuna taarifa zozote ambazo zinasemekana au kuonekana kwa harusi au nguo itakaovaliwa, lakini leo ni Ramadhani inazidi kuisha. Watu wengi wamekaa mkao wa kula kusubiria kile ambacho kitatokezea kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Mama Diamond amezidi sana kumpenda Zari the Boss Lady kama mwanamke ambaye anafaa kuwa mke wa mtoto wake, yani Diamond Platnumz. Mama Diamond Platnumz amekuwa akimsifu sana Zari the Boss Lady kuwa ndiye mwanamke ambaye angefaa kuwa na mwana wake, yani Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amekuwa katika mahusiano na wanawake wengi tu, lakini Zari the Boss Lady ameonekana kuwa mwanamke aliyekidhi vigezo vyote vya kuwa mke halali wa Diamond Platnumz na kuingia katika familia ya Mama Baby Sandra. Unaambiwa kati ya wanawake wote ambao wamezaa nao Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady ni mwanamke pekee ambaye amezaa naye watoto wawili. Hii inamaanisha kwamba upendo uliopo kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ni upendo mkubwa sana. Hadi leo hakuna ugomvi wala vita kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Hivi majuzi ilionekana Zari the Boss Lady kufika katika nyumba ya Diamond Platnumz pale South Africa na Diamond Platnumz kulala katika nyumba ya Zari the Boss Lady. Mahusiano hayo yamezidi kuwa makubwa sana na watu kuzidi kushangazwa na mahusiano hayo. Tunaambiwa hivi karibuni Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady watafunga ndoa, yani wataishi pamoja. Watu wengi wamekuwa na maswali mengi kichwani kwamba jambo hilo linawezekana vipi kwa Diamond Platnumz kuweza kufunga ndoa, kwani ameshazungumza sana hadi watu wakashindwa kuamini. Lakini mwaka huu ni mwaka wa Diamond Platnumz na mwaka wa Zari the Boss Lady. Watu wajiandae na vitu vikubwa ambavyo vitatokezea katika mwaka huu. Hii ni yetu sote. Anko Shamte ni baba mwenye upendo, mwenye hekima, ni baba ambaye anaweza kutoa mashauri mazuri na yakakubalika kwa upande wa Diamond Platnumz. Kwa jambo hili ni jambo la heri sana, ni jambo ambalo linahusu maisha binafsi ya Diamond Platnumz. Yani ni swala la kuanzisha familia ambayo atakayodumu nayo katika maisha yake, yani Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Mashabiki wa Diamond Platnumz na mashabiki wa Zari the Boss Lady wamekuwa na maoni tofauti baada ya kusikia kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Wengine wakutoamini kwa kile kinachodaiwa kwamba Diamond Platnumz sio kweli, lakini Diamond mwenyewe anakwambia kama hujaniamini mimi utamwamini nani mwingine? Amini kile ambacho kinatoka katika pumzi ya mdomo wangu, hicho ndicho nachopaswa kuamini. Diamond. Wewe mfuatiliaji wa The One Official, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii? Ninachokuomba udrop comment yako chini bila kuacha kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Sina zaidi, ulikuwa na mimi The One Official.